Sema
Mikononi mwako naiweka roho yangu.
Akasema,
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Alipokwisha kusema hayo,
Akakata roho. Yule akida alipoona hayo, akasema, huyu hakika alikuwa mwana wa Mungu. Yesu akalia kwa sauti kuu,
akasema,
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Akasema,
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Na makutano yote ya watu
Waloshuhudia wakafadhaika, wakaenda zao wakiomba, wakapiga piga vifua kuomba toba. Yesu akalia kwa sauti kuu,
akasema,
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Akasema,
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Na wote waliojuana naye
Waloandamana, walomfuata toka Galilaya, kwa pamoja wakasimama wakitazama mambo hayo. Yesu akalia kwa sauti kuu,
akasema,
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Akasema,
Baba, mikononi mwako.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Leo ni Ijumaa Kuu ambapo kanisa la Tanzania linaungana na kanisa la ulimwengu mzima katika tafakuri nzito ya kuteswa na kusulubiwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Ni siku hii ya leo ulimwengu mzima umepumzika, umeketi ukitafakari Nini maana yake Yesu kuteswa juu ya msalaba? Mwana wa Mungu asiye na kosa, kwa nini anateswa? Ulimwengu wote umepumzika. Shangaa we Mkristo. Hiki ni kipindi maalum cha nyimbo za Ijumaa Kuu zenye tafakuri nzito ya kuteswa na kusulubiwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Ni wakati huu mimi na wewe tunaotakiwa kuukaribia msalaba alipoteswa Yesu juu ya mlima Kalvari ili tupate uponyaji wa roho. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki cha nyimbo maalum za Ijumaa Kuu, nikiwa nashirikiana na mpiga picha George Kasembe. Ungana nasi.
Msalabani ukilemewa, ewe msafiri upumzike, mwana wake Mungu ameuawa, ili sisi tuwekwe huru.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maneno haya aliyesema Yesu Kristo mwana wa Mungu juu ya msalaba akiwa anapokea mateso makubwa. Ewe Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba msamaha, unisamehe dhambi zangu nyingi nilizozitenda. Naomba nisamehewe dhambi zangu. Katika Ijumaa Kuu ya mwaka huu nipokee furaha ya kusamehewa dhambi. Damu yako iliyomwagika juu ya msalaba iweze kunitakasa maovu yangu mbalimbali niliyokutendea. Mtazamaji wangu, waimbaji wanaimba nyimbo za kuomboleza siku hii ya Ijumaa Kuu. Mimi na wewe tumetenda dhambi. Msalaba wa Yesu unamwagika damu ya Yesu Kristo inayochuruzika juu ya msalaba. Tuwatazame waimbaji wanaofuatia katika toba ya tafakuri ya Ijumaa Kuu.
Imekwisha.
Imekwisha.
Uinue kilimani, e mkosefu, macho juu, nitazame msalabani, mkombozi wa watu. Yesu mwenye kuzimia, akuonya mpendevu, dhambi kweli kuchukia, upate uokovu.
Na mikono ananyosha mtini akisimama, pendo hilo litatosha umwone huruma.
Anataka atimie haki mimi na damu, msalabani akutie neema na rehema kuu. Uinue kilimani, e mkosefu, macho juu, nitazame msalabani, mkombozi wa watu. Yesu mwenye kuzimia, akuonya mpendevu, dhambi kweli kuchukia, upate uokovu.
Yesu nakuamini, teso lako lanifaa. Yesu sitakuachia, mtumwa wako kunitwaa. E Mkombozi mpenzi wangu, nijalie neema hii, nizijute dhambi zangu, nikupende, nikutii.
Uinue kilimani, e mkosefu, macho juu, nitazame msalabani, mkombozi wa watu. Yesu mwenye kuzimia, akuonya mpendevu, dhambi kweli kuchukia, upate uokovu.
Siku Yesu akiteswa katika ule mlima Kalvari, Wayahudi walikuwa wanampa mateso makubwa. Mmoja alimuua kwa kumchoma ubavuni na mkuki. Yesu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, naye akakata roho. Mtazamaji wangu, tunaambiwa kwamba lilitokea tetemeko kubwa na giza kuanzia saa 9 lilifunika nchi. Baada ya Yesu kukata roho, giza nene lilifunika nchi na tetemeko likatokea. Kumbe ni katika Ijumaa Kuu hii tunatakiwa kuuendea msalaba wa Yesu Kristo mwana wa Mungu anayeteswa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Waimbaji wanaimba nyimbo za kusisimua katika siku hii ya leo ambapo ulimwengu umepumzika ukitafakari tukio hili. Tuwatazame.
Njia ya msalaba alipita Yesu wakimpeleka Golgotha, aliwamba msalabani juu ya Muumbaji wa ulimwengu kateseka pale Kalvari. Ananiangalia Yesu kwa huruma, nakumbuka nimemkana mara ngapi leo, au nimemsulubisha Yesu? Hakika ananiangalia Yesu kwa huruma, nakumbuka nimemkana mara ngapi leo, au nimemsulubisha Yesu? Hakika. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Pale juu ya msalaba naiona kafara ya Mwokozi, damu ya Yesu mkombozi ikimwagika pale Kalvari. Alikuja kunitafuta mpotevu niokoke, alikuja kunitafuta Bwana, kila alama ya laana ifutike. Alikuja kunitafuta mpotevu niokoke, alikuja kunitafuta Bwana, kila alama ya laana ifutike. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Nafurahia msalaba, nimepata uzima wa milele. Ushindaji na ukombozi uko pale juu Kalvari. Ninampigania Yesu nishinde majaribu, nguvu yangu ya ukombozi Yesu, msalaba nami ni njia ya uzima. Ninampigania Yesu nishinde majaribu, nguvu yangu ya ukombozi Yesu, msalaba nami ni njia ya uzima. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili
Aliteswa siku ya Ijumaa Kuu, aliteswa na wahalifu wawili, mmoja mkono wa kushoto na mmoja mkono wa kulia. Yule mhalifu wa mkono wa kulia alijihesabu kuwa ni mkosaji na akamwambia, "Ee Yesu, unikumbuke mimi katika ufalme wako mbinguni." Yesu alimjibu nini? Yesu alimwambia kwamba amini amini, leo hii utakuwa nami paradisini. Nami ni mkosaji, nami ni mkosaji, ninahitaji toba. Ee Yesu, unikumbuke mimi makerubi siku ya kufa kwangu, niingie katika ufalme wako mbinguni. Tuwatazame waimbaji hawa wafuatao katika tafakuri nzito, wakikuletea tafakuri nzito ya siku hii ya leo ya Ijumaa Kuu, ambapo nchi ya Tanzania inaungana ulimwengu mzima katika mapumziko ya kutafakari kuteswa na kusulubiwa kwa Mwokozi wa ulimwengu.
Alijikabidhi kwa Baba yake Mungu. Najua shida imefika mbele yangu. E Baba, usingeniacha Mungu wangu. Walimlundikia marungu tele, walimlundikia mapanga tele, na taji ya miiba Yesu kawekewa. Ili Yesu Mwokozi Baba. Walimlundikia marungu tele, walimlundikia mapanga tele, na taji ya miiba Yesu kawekewa. Ili Yesu Mwokozi Baba. Ikiwezekana kikombe kinitoke, kwani mateso yamefika Mungu wangu. Ikiwezekana mapenzi yatimie, ikiwezekana mapenzi yatimie, ikiwezekana kikombe kinitoke, kwani mateso yamefika Mungu wangu. Ikiwezekana mapenzi yatimie, ikiwezekana mapenzi yatimie. Baada ya yote kumaliza Wayahudi walisema asulubiwe Bwana Yesu, huyu ni mhalifu na asulubiwe, na hali Yesu anakosa ni ajabu. Baada ya yote kumaliza Wayahudi walisema asulubiwe Bwana Yesu, huyu ni mhalifu na asulubiwe, hali Yesu anakosa ni ajabu. Walimlundikia marungu tele, walimlundikia mapanga tele, na taji ya miiba Yesu kawekewa. Ili Yesu Mwokozi Baba. Walimlundikia marungu tele, walimlundikia mapanga tele, na taji ya miiba Yesu kawekewa. Ili Yesu Mwokozi Baba. Ikiwezekana kikombe kinitoke, kwani mateso yamefika Mungu wangu. Ikiwezekana mapenzi yatimie, ikiwezekana mapenzi yatimie, ikiwezekana kikombe kinitoke, kwani mateso yamefika Mungu wangu. Ikiwezekana mapenzi yatimie, ikiwezekana mapenzi yatimie.
Mtazamaji wangu, Ijumaa Kuu ya mwaka huu ulimwengu umepokea kafara.
Kafara moja ya Yesu kuteswa juu ya msalaba. Hii ndiyo kafara yangu mimi, hii ndiyo kafara yako wewe. Kwa wale mnaopenda kwenda kutolea kafara kwa shetani, kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaambiwa kwamba kamchinje mama yako mzazi, ile damu ikimwagika, hiyo ndio kafara ufanikiwe maisha yako. Kamchinje mtoto wako wa kwanza, ili damu ikimwagika ufanikiwe hiki. Kachinje mbuzi, kachinje kondoo, kachinje kuku, walete hapa, damu zikimwagika za viumbe hao, utafanikiwa kuwa tajiri, utafanikiwa kuwa na cheo kazini. La hasha, nakwambia kafara moja ni ya Yesu msalabani, na kafara hizo unazozifanya ni kafara za kishetani, ni kafara za kilusiferi, shetani mkuu ama Beelzebuli mkuu. Hizo ndio kafara zake nilizokutajia. Lakini wanadamu wote ulimwenguni tunayo kafara moja siku hii ya leo Ijumaa. Kafara yetu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye ametundikwa juu ya msalaba na damu inamwagika, inachurizika mpaka chini, na maji yanachomwa kwenye ubavu hapa, damu inachurizika na maji. Hizo ndio kafara zetu tunapoitaka mafanikio katika maisha, mafanikio katika elimu, mafanikio katika kazi, mafanikio katika utajiri. Ni damu ya Yesu ndio inasababisha hayo. Mafanikio ya kwenda mbinguni ni damu ya Yesu. Mtazamaji wangu, siku ya leo Ijumaa Kuu, nasikia raha kutangaza habari za Yesu Kristo juu ya msalaba kuwa ndio kafara ya maisha yangu.
Bustani mle Getsemani amwomba Mungu Baba. Je, mtu Mungu ana nini? Nguvu zake ni haba.
Salamu Rabi, salamu, anena Yuda mbaya, mwenye moyo wake mgumu, ambusu pasi haya.
Mtazamaji wangu, tazama Mwokozi wetu yupo juu ya msalaba akiteswa mateso makali kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe. Amefanyika kafara yetu sisi wanadamu wenye dhambi. Kumbuka mtazamaji wangu, leo ni Ijumaa Kuu, Umeketi hapo nyumbani kwako ukitafakari hii siku, siku ya ajabu sana ulimwenguni, siku yenye utulivu mkubwa ulimwengu ukitafakari tukio hili la kuteswa kwa mwana wa Adamu kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu. Ni tukio la kushangaza, ni tukio lisilozoeleka linapotokea kila mwaka ama majira kama haya. Linapotokea hili tukio huwa linajirudia katika ulimwengu wa roho katika namna ya ajabu kabisa. Ninaamini ya kwamba umeweza kubarikiwa na nyimbo maalum nilizokuandalia katika Ijumaa Kuu hii ya mwaka huu. Naamini kwamba zimekuwa ni baraka kwako. Mimi naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa nimeshirikiana mpiga picha George Kasembe, dereva wetu ambaye ametuleta katika madhabahu hii takatifu ya Mtakatifu Albano ni Tobias Shirima. Tunakutakia uwe na sherehe njema za sikukuu ya Ijumaa Kuu ya mwaka huu na maandalio mema ya sikukuu ya Pasaka ambapo Yesu atafufuka siku ya tatu kwa utukufu mkubwa, kama neno lake lilivyosema, mtalivunja hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu. Asante na